Okay, habari wawekezaji. Kwa siku ya leo, siku ya Jumatatu, nimekuandalia mechi nne ambazo zinaenda kupigwa muda sio mrefu. Kuanzia game ya kwanza ambayo itakutanisha kati ya Al Hilal, game ya pili itakuwa ni kati ya Al Nassr, game ya tatu itakuwa ni kati ya Fiorentina na game ya mwisho itakuwa ni ya Atalanta ikimkaribisha AC Roma kutoka Italia. Yes, kwa siku ya leo nimekuandalia mkeka wenye odds kidogo ambao si wa tamaa kwa 100%. Basi tukianza game ya kwanza itakuwa ni kati ya Al Hilal akimkaribisha Al Olobaj, maana hizo zote ni za Saudi Arabia. Ukijaribu kuangalia katika game ambazo imekutana head to head ni kwamba Al Hilal amepata ushindi kwenye game mbili, alafu Al Olobai amepata ushindi mara moja. Kwa hiyo maana Al Hilal kapata ushindi mara mbili, amepoteza mara moja. Na pia tukijaribu kuangalia game tano za mwisho za Al Hilal ni kwamba ameshinda game tatu, ametoka draw mara moja, amepoteza mchezo mmoja. Tukija kwa Al Olobai, maana kwenye game tano za mwisho kapata ushindi mara moja, amepoteza mchezo mitatu, ametoka draw mara moja. Kwa hiyo kwa siku ya leo option ambayo naweza kukwambia uende nayo ni moja tu, unaweza kusema over 1.5, magoli mawili yapatikane katika mchezo wa siku ya leo. Tukija game ya pili ndio itakuwa kati ya Al Nassr. Ukijaribu kuangalia katika head to head ambazo zimekutana wa jamaa, Al Nassr kapata ushindi wa game tatu. Na pia ukijaribu kuangalia game tano za mwisho za Al Nassr, yeye kashinda mara mbili, kapoteza michezo mitatu. Kwa hiyo kwa siku ya leo option ambayo naweza kukushauri uende nayo, unaweza kusema kwamba Al Nassr ashinde au atoke draw, maana yake umlinde Al Nassr. Yes, unaweza kumlinda Al Nassr ashinde au atoke draw, lakini option ya pili unaweza kusema full time Al Nassr over 0.5, maana yake dakika 90 Al Nassr atoke na goli. Hapo na itakuwa umenipata. Tukija game ya tatu itakuwa ni kati ya Venezia akimkaribisha Fiorentina. Hii hapa ni ligi ya Italia. Ukijaribu kuangalia katika head to head ambazo wamekutana wa jamaa, wamekutana zaidi ya mara 4. Venezia akapata ushindi mara moja, wametoka draw mara moja, Fiorentina amepata ushindi mara moja. Lakini pia ukijaribu kuangalia game tano za mwisho za Venezia, yeye katika game tano za mwisho amepata ushindi mara moja, amepoteza mchezo mmoja, ametoka draw mara tatu. Yes, katika michezo mitano ya mwisho ameshinda mara moja, amepoteza mchezo mmoja, ametoka draw mara tatu. Lakini pia ukijaribu kuangalia game tano za mwisho za Fiorentina, yeye ameshinda mara mbili, amepoteza michezo miwili, amedraw mara moja. Kwa hiyo kwa siku ya leo option ambazo nakushauri uende nayo, unaweza ukasema Fiorentina apate ushindi au atoke draw. Maana unaweza ukasema x2, maana Fiorentina ashinde au atoke draw. Na hisi mpaka hapo utakuwa umenipata. Hiyo ni game ya tatu. Lakini game ya mwisho itakuwa ni kati ya Atalanta akimkaribisha Roma, AC Roma. Game ya mwisho itakuwa ni kati ya Atalanta akimkaribisha AC Roma, zote za Italia. Kwenye game ambazo wamekutana wa jamaa wamekutana zaidi ya mara 28. Kwenye game 28 ambazo wamekutana, Atalanta amepata ushindi mara 11, wametoka draw mara 8, lakini AC Roma naye ikapata ushindi mara 9. Ukijaribu kuangalia game tano za mwisho za Atalanta ni kwamba Atalanta amepata ushindi kwenye game tatu, wametoka draw mara moja, amepoteza mchezo mmoja. Yes, huo ni kwa upande wa Atalanta, amepata ushindi mara tatu, ametoka draw mara moja, amepoteza mchezo mmoja. Lakini pia tukijaribu kwa AC Roma, yeye game tano za mwisho amepata ushindi kwenye game tatu, amedraw michezo miwili, hajapoteza mchezo wote. Kwa hiyo kwa siku ya leo ukijaribu kuangalia game unaona kabisa itakuwa ni 50 kwa 50 kwamba timu yote inaweza kupata ushindi hapa, sio Atalanta wala si AC Roma. Kwa hiyo kwa siku ya leo option ambayo naweza kukwambia uende nayo, unaweza kusema ni DC 1-2. Timu yoyote kupata ushindi kwa siku ya leo. Yes, asanteni sana na hisi utakuwa umesikia na utakuwa umezielewa game zangu zote hizo nne. Game ya kwanza ilikuwa ni kati ya Al Hilal ambayo nimesema kwamba Al Hilal afikishe magoli mawili, maana yake over 1.5. Game ya pili ilikuwa ni kati ya Al Nassr ambayo nimesema Al Nassr ashinda watoke draw, lakini option ya pili nikakwambia kwamba Al Nassr apate goli. Game ya tatu ilikuwa ni kati ya Fiorentina ambayo nimesema ashinda watoke draw, na game ya mwisho ilikuwa ni kati ya Atalanta kutoka Italia ambapo nimesema ni DC 1-2, timu yote kupata ushindi. Lakini pia kama unajiunga katika group langu la WhatsApp, unaweza ukaingia katika akaunti yangu ya Instagram kwa jina hili la Aliwatan. Kuna link pale, ibonyeze itakupeleka moja kwa moja mpaka kwenye channel yangu. Asanteni sana, tuendelee kuwa pamoja. Kama hujanifollow, usahau kunifollow, na kama hujasubscribe channel yangu, usahau kusubscribe. Asante.